Alafu tukitoka hapo wacha tubonge juu ya jacking off. Ulisikia designer alishikwa kwa ndege akijack off?
Designer.
Panda. Yeah.
Iko na jipanda.
Yeah. Yeah. See, that song was called Panda, sindio?
'Cause kwa Kisapere tunasemanga.
It was called Panda song, ama?
Eh.
Remember that the rapper I'm talking about, Designer? Badada, badada, badada. You don't remember that song?
Ah, yeah.
There was some Panda song.
Yeah.
So yeah, he was jacking off on a plane.
Akona design zingine juu. Yeah.
On a plane.
The fuck?
So he was arrested for public indecency.
Indecency.
Alafu kuna watu wanamtetea ati he has a problem, he needs to be treated. So all that bullshit. Fuck you, you don't need any treatment unless umechizi, which now you need to go to nini. But the dude was out here, akona jack off.
Was he watching porn ama?
He was literally
Unajua kuna dudes zenye siku hizi hata there are some, kuna clips naonanga tu mother tunatuma.
Yeah.
Because if they are not exposed, kwanza ajuangi au anafanya nini. Because kuna dude ilikuwa inarekodiwa anafanya nini, and you could tell that dude is jacking off, eh? Kuna dudes zenye zikicheki yani skirt, they just wana,
Oh. Yeah. Hey, 'cause hapa Kenya nasikiaga it's very common. Kwa ma3. Ushasikia?
yeah,
Like dudes just unleash their dicks kwa ma3 alafu zina jack off.
zina kanyonga.
Alafu it's so hard to confront such a dude because watu sema confront the dude. Okay. Nah. This dude is literally holding a weapon. Yeah, Ian. Gavile mu ambiaga. Alafu kwanza shida ni
Nilikuwa na
try to imagine umeenda kwa umezusha.
eh.
Yeah? Oh! Alafu shachike kwa pon.
Tena nakuuliza kama ke.
Yeah, oh. Hiyo inaweza kuwa nini. So hawezi nini, so kuna kukana hiyo like dudes jack off kwa Kenyan whatever. So I think kuna dem ameandika majuzi ama imetrend something like that. I don't know if it was whatever, but kuna dem alikuwa anasema that happened to her where she was seated, like I think alikuwa seated ndani hivi kwa window, then some dude just came next to her and started coming next to her. So this dude was just jacking off and there's nothing she can do. Najua she's trying to ask for help, kila mtu amelenga.
Mi ni wife kwa matatu za nini kutoka hiyo place alikuwa anafanya Allsops.
Yeah.
So amepanda bus, sijui ilikuwa imetoka Githurai ama, yeah.
Yeah.
And some dude seated next to her, yani amekam cause sasa he was rubbing, alikuwa na rub msende ikiwa ndani ya trao, yeah.
Yeah.
And so now mama alikuwa disgusted cause sasa she was just next to this guy, so nasugua sugua sugua. Sasa mi niko disgusted, eh.
No, ikiwa ndani. Oh, hakuitoa. Okay, at least.
Eh.
Yeah.
Sasa unajua mi akiniambia hivyo I'm there like, what the fuck?
Yeah.
So mi niko disgusted cause
So na feel kama madem wa Kenya, like unajua vile sisemaga, new solutions need to be brought.
alafu na akamaliza. Eh.
So madem wa Kenya wanafaa kupatiwa ile unaona kuna time in South Africa kuna time kuna kondiko ilikuwa inauzwa anti-rape condom.
Teza. Rapex. Iko inaitwa Rapex.
Unaikumbuka? Ile dude ikiingia inashika dick yake.
Na
So it's simple, this thing can't catch you kama dick yako iko ndani ya trao, si ndio? So kama hii dude yako ingeget away now, but these dudes who unleash, mademu anafaa kuwa na kitu anaweza irusha immediately na grab your shit, and now he has to go to a hospital and then a police station, because why was your dick out in a matatu? Why? Acheki.
The fuck, yeah.
Yeah, kuna ile level ya hatuwezi acha mafala ka hizi zitembea. You're not supposed to be in the society, supposed to be somewhere in jail.